Lakini shukrani za pekee zimfikie Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwa kuwa na sisi vijana wake, watoto wake mpaka mida saa 8:30 za usiku. Tunajua ni mtu mwenye majukumu mengi sana, mwenye ratiba nyingi sana ya kiserikali, lakini pia hata ya kifamilia, lakini akaistopisha kwa muda, akasema hapana, nitakuja kumuunga mkono kijana wetu wa Tanzania. Kiukweli mimi na kwa niaba ya uongozi wangu mzima tumeshukuru sana, na kwa pamoja tumuombee Mwenyezi Mungu amweke miaka mingi zaidi na ampe afya iliyo njema na busara na upendo zaidi. Tumpigie makofi kidogo jamani, Mheshimiwa Jakaya. Lakini pia shukrani za pekee zimwendee Mheshimiwa Naibu Spika Dr. Tulia Ackson, ukizingatia ni mama, lakini pia ana majukumu mengi sana ya kiserikali, akasema hapana, nitachukua muda wangu kuja kumuunga mkono kijana wa Kitanzania ambaye anajituma kuiwakilisha nchi yetu pia. Lakini pia waziri mwenye zamana, baba yetu, mlezi wetu Dr. Harrison Mwakyembe, kiukweli tunakushukuru sana baba, na kwa niaba ya vijana wote Tanzania na kwa niaba ya uongozi wangu, kiukweli shukrani zetu za dhati zikufikie na tunakuombea sana. Mwenyezi Mungu akubariki, akupe endelee kupa moyo wa upendo na huruma, lakini pia ile nia na kuthubutu kujituma katika kuyatekeleza majukumu yako. Lakini pia shukrani za pekee ziwaendee wasanii ambao nimefanya nao collaboration, wasanii wa nje pamoja na wa ndani, lakini hasa wa ndani kwa sababu wa ndani ndio wamenifanya mimi nikapenda Bongo Flava kama kaka zangu, dada zangu. Nichukue fursa hii kumshukuru dada yangu Lady Jaydee kwa moyo wake wa kipekee kunikubalia kufanya collab. Lady Jaydee ni mtu ambaye ameanza kufanya muziki siku nyingi sana, mimi nimeanza kumsikia tangu niko shule. Huenda angekuwa na wasiwasi na mimi akasema da, nikifanya collab na Harmonize, msanii ametoka juzi tu, siwezi nikajishusha kweli au nikashusha heshima yangu ambayo nimeitengeneza kwa miaka mingi. Lakini akakubali kufanya na mimi na tukakamilisha wimbo. Kikweli wimbo ni mzuri, watu wameupenda sana. Lakini pia kaka yangu Mr. Blue naye hakuogopa kutake risk kukubali kushiriki katika kazi yangu. Kikweli namshukuru sana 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 kaka yangu Mr. Blue, Mungu akubariki sana. Topic inayofuata sasa hivi ningependa tu kuwajulisha kwamba album ishatoka. Album ishatoka katika digital platform zote. Mtu ambaye hajawahi kupata taarifa hiyo, ndio taarifa inatoa sasa hivi kwamba album imetoka. Inapatikana katika digital platform zote, namaanisha kwamba Spotify, iTunes, Amazon, sijui Apple Music na kila digital Audiomack na kila sehemu ambayo wewe unajua kwamba ni music platform, album iko tayari Afro East. We search to Afro East utapata, lakini pia kwenye YouTube na digital platform zote, Boomplay na kila sehemu. So niwaombe tu ndugu zangu wa Tanzania, nimefanya kazi kwa muda mwingi sana kwa create album, naamini kabisa nyimbo zote hapo ni nzuri na mtazipenda. So ni wakati wenu sasa hivi kwenda ku stream katika hizo digital platform na muwe wa kwanza kuangalia, kumsupport kijana wenu. Lakini pia ukiacha licha ya digital platforms, kuna mfumo mwingine ambao unaweza kusema mfumo wetu halisi wa siku nyingi ambao ni wa CD. CD copy pia zishatoka kama unavyoona. Na Mungu akijalia kheri inshallah, kuanzia kesho tukishamaliza tu programs za system zote za TRA, basi utaiona CD ipo mtaani. Na nikuombe tu kwamba usinunue CD ambayo haina sticker ya TRA. Hakikisha kwamba CD unanunua ina sticker ya TRA. Sehemu za kuuza copies zitakuwa ni nyingi tofauti tofauti, lakini nikimention tu kati ya ambazo tumeziconfirm. Kama unavyojua Harmonize, historia yangu nilikuwa ni machinga, nilikuwa nauza bidhaa tofauti tofauti Kariakoo. So naona kabisa kwa hii ni fursa, kwa sababu album imekuwa na mwitikio mkubwa sana. Inaweza kuwa fursa kwa vijana wenzangu ambao wa machinga au kazi zao za kubahatisha, kupitia Afro East tukapeana ajira wenyewe kwa wenyewe. So utaratibu uko hivi, tutatoa namba maalum kwenye akaunti yangu ya social media. Kuanzia kesho watu wataanza kujiandikisha kuja ofisi za Konde Gang ambazo ziko Sinza kwa sasa hivi, ingawa tunakaribia kuhama muda sio mwingi, in next one week, ila kwa sasa hivi utakuja pale Sinza, utakuja na kitambulisho chako cha taifa, lakini pia na barua ya balozi wa nyumba kumi ambayo inakutambulisha sehemu ambayo unaishi. So utafanyika usaili mdogo pale, utaacha kitambulisho chako. Hii album kwa hii copy ya CD tutakuwa tunauza shilingi 10,000.
Kwa sababu lengo letu tunataka kila mtu awe nayo copy ya album. So wamachinga au ndugu zangu ambao watakaye kuja, ambao watakao kuwa tayari kuuza hii album kwa mfumo ambao tutaweka wa kujisajili, na kutakuwa na uniform maalum ambazo zitakuwa zinawatambulisha wauzaji wa hii album sehemu tofauti tofauti kwenye vituo tofauti tofauti. Wakishafika Sinza, wakishajiandikisha, basi watapewa access, tuta negotiate nao kwamba okay, sisi tunauza shilingi 10,000. Kwa hiyo unatakiwa tutakupa kwa kiasi fulani ukauze, misia kisha tu unatuletea kiasi hichi, utabaki na kiasi hichi. Lakini bei ya album utakapokutana na machinga yote kwa mfumo huu wa CD na shilingi 10,000 tu, sio zaidi ya 10,000. So muonekano utakuwa kama hivi unavyoona, lakini hapa kilichokosekana ni ile sticker tu ya TRA. Kwa hakikisha kwamba ukiwa unanunua CD iwe na sticker TRA ambayo tunafanya nao mazungumzo ya mwisho kabisa. Kwa CD itakapoingia mtaani kuanzia kesho muda wote, basi itakuwa kila CD ina sticker ya TRA. Kwa mfumo wa CD tutakuwa tunauza shilingi 10,000. Kwa ukikutana na machinga njiani au muuzaji njiani akikwambia bei zaidi ya 10,000 usinunue, na hakikisha kuwa ina sticker ya TRA. Lakini kuna watu ambao wanatumia CD, lakini watu wengine hawapendelei kutumia CD. Watu wengi sasa wamekuwa wakitumia flash. Kwa hiyo tumeweka katika mfumo wa flash pia, kama unavyoona itakuwa hivi. Na nyuma kutakuwa na track list kama unavyoona. Hii ni flash na inafunguka hapa.
Inafunguka.
Nadhani watu wengi wanazifahamu hizi flash. Funguka kama hivi, kuna chomeka zako kwenye gari, unapoa zako ngoma. Kwa hiyo itakuwa kama hivi.
Kwenye bodaboda, bajaji,
Kwenye bodaboda unachomeka zako, kwenye bajaji, kwa sababu watu wa bodaboda hawatumiagi CD, na tunaamini ni kati ya wateja wetu wa mziki wakubwa sana, ni supporters wakubwa, ndio ambao wanakuja kwenye show zetu. Lakini most of sisi tunapandaga sana bodaboda, so tukaona kabisa album yetu Afro East tusiweke tu kwenye CD, ila tuweke katika mfumo wa flash ambao ni very comfortable. Unaweza ukaichukua ukatumia kwenye gari, ukashuka ukaingia ofisini ukatumia kwenye kompyuta yako, lakini pia kwenye bodaboda as I said, unaweza kutumia kila sehemu. So flash itakuwa inauzwa shilingi 25,000, na kama tulivyosema kwamba tutakuwa na wauzaji suppliers ambao sisi tuta negotiate nao na tutakubaliana, bwana, sisi tutawapeni kwa bei ya jumla hii, lakini bei ambayo itakayouza mtaani flash itauzwa kwa shilingi 25,000, na it's very comfortable, yani sio complicated kama hivi unavyoiona tu. Huku nyuma kuna track list za ngoma zote, huku mbele kuna artwork, lakini hii nayo pia itakuwa ina sticker ya Afro East. Ukiona ambayo itakuwa na sticker ya TRA. Ukiona ambayo haina sticker ya TRA basi usinunue, na ikiwezekana hata kuripoti ripoti pia, ili kuokoa uchumi wa Tanzania, kuokoa uchumi wa sanaa pia, kwa sababu tunataka tufanye biashara, lakini pia at the same time tuichangie nchi yetu. The more tunavyochangia ndio tunaona maendeleo ya nchi, na ndio vitu ambavyo Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli amekuwa akipigia kelele kila siku na kuhimiza maendeleo. So unaponunua CD ambayo ina sticker ya TRA, basi moja kwa moja umechangia uchumi wa nchi. Kesho unaona maflyover yanazidi kuongezeka. Unaona bwana. So itakuwa na sticker ya TRA katika mfumo wa flash ambayo itauzwa shilingi 25,000, lakini pia katika CD kutakuwa na sticker ya TRA ambayo tutauza kwa mfumo wa shilingi 10,000. Nadhani hapo nimeeleka vizuri ndugu waandishi na kila mtu ambaye anatizama sasa hivi.
Sultana mimi
So tupo katika makubaliano ya mwisho kabisa, mazungumzo ya mwisho kabisa na ndugu zetu wa TRA ili tuweze kuingiza album copy in 2 days mtaani, na itapatikana nchi nzima, lakini pia vituo maalum pia tutavitangaza sehemu gani na sehemu gani kupitia kurasa zetu za social media.
Silence.
So hakikisha umefollow Instagram Konde Music Worldwide, Konde Gang, lakini pia umemfollow kijana wako ambaye anazungumza hapa mbele Harmonize, ili mawasiliano yawe rahisi zaidi. Sambamba na hilo, ili linalofuata kidogo ni sensitive, ni la muhimu zaidi. Juzi wakati tunafanya uzinduzi pale wa Mlimani City, kulikuwa na malalamiko ya watu tofauti tofauti kwamba ile sehemu ambayo tumefanya pale ni ndogo, na Watanzania wengi sana watamani kuattend kwa sababu wanaamini kwamba wanamsupport kijana wao na kijana wao anafanya muziki kwa ajili yao. So lakini tukasema kwamba Watanzania tupo zaidi ya milioni 62.
Na huwezi kufanya event ya watu milioni 62, haiwezekani, na haijawahi kutokea. Sijui kama ishawahi kutokea duniani, mimi sijawahi kuona. So whatever utakachofanya itakuwa ni ngumu kumfikia kila Mtanzania. Lakini kwa kuwa Watanzania ndio wana support na wana kiu ya kumuona Harmonize na walikuwa na kiu ya kutizama pale uzinduzi wa album launch, tukasema basi mimi pamoja na management tutakaa chini tutafikiria kwamba tufanye kitu gani kwa namna moja ama nyingine tuwafikie Watanzania wengi zaidi. Ingawa pale watu walikuwa ni 500 waalikwa, lakini watu ambao walikuwa wanafuatilia katika mitandao ya kijamii ni wengi sana, tofauti tofauti. Kwa mfano katika YouTube tu pekee ya TVE ilikuwa ina account pale watu ambao walikuwa wanatazama ni zaidi ya 30,000 ambao walikuwa online wanatazama kwenye YouTube, lakini watu ambao walikuwa wanatazama kwenye TV live walikuwa ni wengi sana. So tukasema basi tuandae kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kitakuwa kikubwa zaidi na tuwafikia Watanzania wengi zaidi. So kuanzia leo mimi pamoja na uongozi wangu mzima, mnanusu tangaze.
Amsha.
Tunawatangaza rasmi kwamba Afro East Lounge itafanyika Uwanja wa Uhuru tarehe 27 mwezi wa 6. Makofi kidogo jamani, shabiki kidogo. So Afro East Tour
Namba hizo angalia.
itafanyika tarehe 27 mwezi wa 6 Uwanja wa Uhuru. Cheers kidogo eh?
Tugonge cheers ya kutangaza event yetu kubwa ya Uhuru Stadium. Cheers.
Waandishi cheers kidogo.
Cheers.
Zipo hapa, zipo nyingi.
Cheers.
Bana, wape twist wajipoze au tumalize kwanza? Sawa, Afro East itafanyika tarehe 27 mwezi wa 6 Uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Kama nilivyozungumza, ile kiu ya Watanzania wengi kuwepo pale Mlimani City, sio Watanzania tu, lakini trust me, hata wasanii wa nje ambao tumefanya nao album pia nao walikuwa wanatamani wawepo katika album launch. Lakini nikawaambia kwamba sio nyinyi tu pekee ambao mlipotamani kuwepo, lakini hata Watanzania wengi ile album launch performance test haijawafikia bado. So 100% ya wasanii wote ambao wamesikia kwenye album, panapo majaliwa tarehe 27 ya mwezi wa 6, inshallah wote utaona live na tutakuwa tuna perform kila ngoma ambayo nimeimba na msanii yoyote ambao umemsikia katika album.
Inshallah. Wataje wasanii hao ni wachache wote.
List ya wasanii ni wengi pale, lakini trust me, nitahakikisha wote wanakuwepo yote 27 ambao wapo katika album, lakini hata wale ambao hawapo, ila kubwa zaidi ni wale ambao wapo katika album, kwa sababu nataka kila ngoma ambayo umeisikia tu tuna perform pale kwa pamoja. Naamini vibe yake itakuwa ni kubwa sana. So nawatangazia rasmi kabisa kwa tarehe 27 June is a day to remember. Na kwa sasa hivi mimi nitaweka effort zangu zote, creativity yangu yote katika hii tarehe, lakini pia niombe vyombo vya habari ili swala liweze kufanikiwa bila ushirikiano wenu na Watanzania wote kwa pamoja. Tunategemea watu tofauti tofauti kutoka mikoa tofauti tofauti ije pale Uwanja wa Uhuru katika Afro East Night. So yeah, tunatarajia event kuanza mchana kwa sababu itakuwa kind of festival ambayo itaanza saa 6 mchana, kwa sababu list ambayo itakuwepo ukianza tu, sababu mimi haiwezekani eti leo niwe nafanya uzinduzi mkubwa, Uwanja wa Uhuru umejaa, afu ni perform na watu list kama ilivyo akina Morgan Heritage, alafu kaka zangu akina H Baba, akina Q Chilla, sio akina Ben Pol, sio akina nani hawapo. Brothers wangu ambao wameni-inspire mimi, akina Jux, sio akina nani, akina Nature, sio akina nani wasiwepo. Kwa mimi pamoja na uongozi wangu tutajitahidi kuangalia itakuwaje sisi wa Tanzania tuwe wengi, alafu wale wageni tuonyeshe kwamba welcome Tanzania. So naamini kabisa kwa kufanya hivyo, kwa sababu list ya wageni ambao wanatoka nje itakuwa ni wengi. Kwa hiyo ina maana ukijumlisha na hapa, ina maana huwezi kuanza show usiku, lazima itafika kesho yake asubuhi. Kwa hiyo show lazima itaanza mchana saa 6. Saa 6 mchana jua linaanza pap, msanii wa kwanza anapanda. Kwa hiyo ina maana mageti yatakuwa wazi kuanzia asubuhi, yani saa 2 ile mageti yako wazi. Kutakuwa na vitu tofauti tofauti ambavyo siku hadi siku tutaanza kuwapa na kuvimention kwamba itakuwa hivi, itakuwa hivi. Lakini pia direction, tiketi zitaanza kuuzwa tarehe 30 Ya mwezi huu,
Mwezi wa nne.
mwezi wa tatu, tarehe 30 mwezi wa tatu, tiketi zinaanza kuuzwa na tutaambia zinapatikana wapi, lakini pia bei yake itakuwa reasonable kwa sababu it's not about money, hatu focus na hela, tunataka watu waone performance kwa sababu hii album ni kwa ajili ya Watanzania, East Africa na Africa kwa ujumla. So mtegemee best performance na kwa bei ambayo reasonable, kila Mtanzania anaweza kuafford. So wasanii ambao tunategemea kuona kama ulivyoona kwenye album so far, tutakuwa na Skales rafiki yangu kutoka Nigeria,